Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Kusah, pamoja na AUNTEZEKIEL, vile vile mwanadada Ruby. Ruby mwenyewe anajiita Betina, unajua. Sasa kuna video moja hapa ya Kusah akiwa na mpenzi wake AUNTEZEKIEL wakiwa wanaimbiana mahaba kama yote, mahaba ya moto, mahaba ni garagaze. Unaona mshikaji anaimba ngoma yake ya Wish, alafu mpenzi wake yuko kwa nyuma mgongoni ambao ni AUNTEZEKIEL. Mtu kwanza tuangalie video alafu je tuone Juma Lokole kuja kusema nini na watu wanasema nini juu ya maoni ya hii video. Kama unataka kuangalia video hapa Juma Lokole akasema kwamba mambo kunoga bwana, AUNTEZEKIEL anajua kudeka jamani, mambo kunoga jamani. Haya mambo nayapenda mimi, kwamba mambo yamenoga, AUNTEZEKIEL anajua kudeka sana. AUNTEZEKIEL anajua kudeka sana hadi sio vizuri. Huyo akaja kusema kwamba AUNTEZEKIEL akasema kwamba sio shida zangu, sikimbizani nao mimi, sio shida zangu wala sikimbizani nao mimi, mimi na maisha yangu, mimi na maisha yangu. Anasema kwamba kwani hii kapo Betina atafika, kwa hii kapo Betina atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Kwa hii kapo Betina atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Huyo anajiita AUNTEZEKIEL News na anamwambia kwamba kwa hii kapo, kwa sababu Betina jamani ni karubi. Yeye walirushana maneno juzi kati hapo tena, baada ya kusemekana AUNTEZEKIEL anafunga ndoa na Kusah. Wakaanza AUNTEZEKIEL akamuita Betina, si ni nini, mbona kama vile unaumia wewe unateseka. Sasa hii Betina, ukisikia Betina ujue anaongelewa mwanadada Ruby. Huyo anasema kwamba aliposema kwamba kwa hii kapo jamani, Betina atafika mbinguni amechoka sana. Juma Lokole akasema kwamba mtume, sijapenda lakini kwa hili ulioliongea wewe kwamba Betina atafika mbinguni kachoka sana. Kikweli sijapenda kwa ulichokiongea. Huyo akasema kwamba Juma Lokole, kiukweli AUNTEZEKIEL asivyo anapendeza sana na mpenzi wake Kusah. Wanasema kwamba kama wewe wampenda Allah, okay, matangazo ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba naye anti jitu zima lakini akili ya kipumbafu, anakera hadi sio poa. Wanasema kwamba watu wazima kubemenda watoto wadogo, hizi ni dhambi kubwa sana. Wanasema kwamba ndio maana kajioa mwenyewe, acha achunwe. Wanasema kwamba moyo wake tu, moyo wake ndo anaujua anapenda sana. Okay, kwamba moyo wake ndo anaujua yeye mwenyewe Kusah anampenda nani sana sana. Je, ni AUNTEZEKIEL au ni huyo Ruby? Wanasema kwamba anti hajiamini kabisa, yani anakuwa kama vile tena nani aje. Anasema kwamba jitu zima kubishana na watoto wadogo, ya nini yote hayo? Haina haja, tushajua wewe ni mpenzi wake na Kusah. Ya nini sa vijembe na maneno maneno? Ya nini maneno maneno? Ya nini vijembe? Unasema kwamba ila Juma mchokozi sana wewe. Haya, aujue. I said, jamaa natamani kuwa na ukewenza na mimi. Hii tashteti nazielewa sana na sijui kama mke mwenza ataniweza mimi. Yeye anatamani kuwa na mwanamke aolewe na kwenye ukewenza. Njoo mimi mwenyewe nataka niwe wake wawili. Kwa hiyo kama unataka na wewe unaweza kaja. Wasema kwamba alafu hata Moses siku hizi hamposti kabisa AUNTEZEKIEL, hamposti kabisa Ruby. Sijui walishaachana. AUNTEZEKIEL, twende taratibu mama, huku mambo ni ya moto sana. Utamuua pasta wa watu. Bado hajatimiza malengo ya kujenga kanisa. Acha kabisa mama, utamuua. Sasa kama Ruby, njoo uone huku mahaba ni mazito sana upande wa pili. Nyesi mlikuwa mna act na huyo Moze wako, mkajifanya mna mahusiano. Sasa hawa ndo wanafanya kiukweli ukweli. Unajua sometimes hata mimi nakaga najifikiria sana yale mahusiano ya Moze pamoja na Ruby. Nisi ilikuwa ni kiki tu ya kuweza kufanya mambo yao tu, yani kubadilishana tu, yani kubadilisha tu kwamba tufanye hiki na hiki labda na sisi tutaongelewa, unajua, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni. Huyu hapa anasema kwamba kasema kwamba hata ngoma sasa katoa Ruby ngoma yake mpya video kali, lakini Moze hata kusupport hamna. Kweli mpenzi wako kusupport kazi yake hamna. Kwa watu wanaamini kwamba ilikuwa ni kiki tu, na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao. Hakuna issue yoyote ya maana ambayo iko inaendelea kati ya hawa watu. Basi kwamba naona aibu mimi jamani, yani anavyojifanya mdogo wakati ni mzee AUNTEZEKIEL anakera hadi sio poa. Wanasema kwamba kapu ilikuwa ya Wema na Diamond tu, lakini iliisha. Mpaka sasa twaweka akiba za maneno tu jamani. Endeleeni kuwa na subira na tunzeni akiba ya maneno. Wanasema kwamba ila wazee wana mambo jamani. AUNTEZEKIEL anajitahidi sana kujionyesha yeye bado anapambana na watoto wadogo, lakini umri umeshatembea. Huyo anasema kwamba sijui kwa nini lakini naona kama anti anajichora sana. Ya nini yote haya, mtu mzima ovyo. Anasema kwamba anti, kwani hiyo kapo yake ndo ya kwanza? Tushamzoea kila kapo yake ndo anakuwaga hivyo hivyo. Anajifanya kupenda sana lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana. Lakini this time unaweza siachane kwa sababu unajua muda pia, muda unaenda, mtu anabadilika akili. Unasema kwamba sasa umri wangu umeenda, tena nianze kuachana. Unaweza ukaachana na mwanaume afu umri wako umeenda, kupata tena mtu mwingine inakuwa ni kazi. Kwa hiyo inabidi tu uishi poa na ule naye, ujitahidi ku maintain upendo, siku zote akupende na muwe mjisamini. Unasema kwamba harakati za ICU, ile ndoa iliyodaiwa imefungwa kati ya Kusah na dada mkuu haikuwa ndoa na tayari kila mtu kasha move on. Inasemekana bi mkubwa amerudiana na Kisauti, mama mwenzenu anapendaga breaking news. Unasema kwamba halafu mwenzao hana hata muda siku zote. Eti siku zote mdangaji hana mbwembwe. Unasema kwamba sasa kwa hiyo kapo yake Ruby kaingiaje tena wakati kachafua damu Kusah, eh? Wakati kachafua damu yake mwenyewe. Kusah bado mtoto mdogo, anatembea na mtu mkubwa, sura imeshaanza kukaukiana. Huyu anasema kwamba huyu Kusah yuko kama jamani. Anasema kwamba alafu mwenzao hana hata muda na huyu mtu kabisa, na wala hataki wajibu tena, yuko busy na mziki wake. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa mwanadada Ruby. Endelea tu kufanya mishe zako na usiwashobokee kabisa watu. Achana nao, fanya ya kwako. Wanasema kwamba mahaba mazito jamani, hadi la mimi nawapenda watu. Siku hizi wananoga sio poa. Inasema kwamba inategemea unamdekea nani. Jitu linatafuna mirungi muda wote, unaanzaje kudeka? Unasema kwamba Juma umemsikia Mange Kimambi anaposti video za Paula akiwa kwenye madangulo, umemsikia au upo kimya? Unasema kwamba jamani, Juma Bi Mwamposa anajuta kwa nini alitishia kujampa wakati anaharisha. Ona aliyomkuta sasa, anadhalilika huko aliko jamani. Unasema kwamba nilitaka nishangae eti Juma apitwe na hii video kweli? Hapana, asingeweza. Unasema kwamba Mungu awazidishie mapenzi, hasadi zote ziwakimbie. Unasema kwamba ehe, kumekucha kumekucha, mambo ni moto, mambo ni pambe, mambo hayakamatiki. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtoka sasa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.